Hi guys, welcome to our kitchen. It's your girl Mpym
And Moh here, and today we're gonna be cooking bhajia za dengu.
Bhajia za dengu. Si ndengu, dengu.
Yes, so if you're watching this video and you're yet to subscribe, kindly subscribe and hit the notification bell as well so that you're notified every time we upload a new video.
Uploading a new video.
So guys, come with us to the kitchen and let's do this.
Don't mind our voice, imepotea.
Haya, kwa mahitaji yetu ya leo guys, tutatumia unga wa dengu. Tuko na vikombe viwili, unaweza tumia size unataka, lakini kwa leo tuko na vikombe viwili vya gram flour. Gram flour ni hivi, gram flour.
Yeah, utaipata in your nearest supermarket.
Supermarket haiko tu nini in such packet peke yake, iko tofauti tofauti, bora tu umeona imeandikwa gram flour.
Yeah, yeah.
Aya, alafu hapa tuko na kitunguu maji, onion, one onion. Tuko na 2 bunches of dania, coriander.
Yaani
Na tuko na 1 tablespoon of crushed garlic. Na hapa tuko na 2 grated carrots. On to our next ingredient, we have salt to taste and cooking oil for deep frying. Oh, sorry for that guys. Haya, tuende tuanze. Haya, tutaanza na kuweka chumvi kwenye unga wetu kiasi tu, usiweke nyingi. Mimi napenda kuanza na dry ingredients. Hiyo ndio siri ya kupata kila kitu changanyikane poa. Then we'll go in with our onions. Tachanganya tu hivyo. Then our garlic, our dania, and our carrots. Tuweke kidogo kwanza in case isikuwe mingi. Alafu tutaanza kumwaga maji kidogo kidogo. Haya, tutachanganya tu tukiongeza maji kidogo kidogo. By the way, kule kwetu Mombasa watu wanatumia mkono. Bora tu uhakikishe mikono yako ni misafi, umeosha. Juu hii kuchanganya inakuanga ngumu sana
kuna safi
na tukitumia mkono unaisikia, yani una feel ile texture yenye unafaa
kukua
kuwe.
shaanza kunukia vizuri tayari. Pochopocho
Mapochopocho ndio hayo, mapochopocho. Haifai kuwa nyembamba, haifai kuwa mzito mzito kidogo, lakini si sana. Acha tuongeze maji kidogo. Haya guys, ngoja tumesahau kuonyesha ingredient nyingine hapa. Baking powder. Hii pia inafaa itumiwe 1 tablespoon. Na time yake ya kuweka ni saa hii. After usha koroga koroga hivyo, unaweka 1 tablespoon of
baking powder.
powder. Ushaweka baking powder yako, utaichanganya tena vizuri. Changanya, changanya isikuwe na mavumbo.
Swahili unataka kutufunza kweli?
Uhakikishe kila mahali imeingia. Juu tunataka kuweka huu unga wetu kwa dakika 10 ndo tuende tuchome. So baking powder ikiingia mahali pamoja peke yake itafurisha tu.
Mahali pamoja pia.
Koroga hivyo vizuri. Unaona afu texture yake, si hauwezi, hauko rani. Ni mzito mzito kidogo. Hivyo ndo unafaa kuwa unga wa bajia. Tutaweka pani yetu kwa moto. Tuweke mafuta.
Ndo tuanze kuchoma.
Tuanze kuchoma bajia zetu. Natoka wapi?
Inaitwa kifuniko ya economy.
I think mafuta yetu iko tayari, wacha tuone. Hiyo unaweka tu size yenye unataka. But mi naona na kijiko huwa inanipea stress, nimezoea kufanya na mkono. Nikitoa na mkono naona inatoanga shapes nzuri. Ama kama uko na scooper inatoa but wacha nijaribu na kijiko na pia nitajaribu na mkono muone the difference.
Nzuri nzuri. The better.
Mafuta yako inafaa ikuwe moto vizuri kama hivyo, si mnaona? Si kama ya samosa. Hizo ndo zinaitwa bajia za dengu.
Zishaanza kukua fluffy. Zishaanza kuwa fluffy.
Zinafura juu ya hiyo baking powder.
Powder hiyo.
Alafu kama umetia tu kakiwa kadogo na kaona kanatoka tukiwa kakubwa.
Kubwa.
Thank you.
Zimefura kweli.
Alafu unaweza anza kugeuza geuza ile unaona ishabadilika nini juu hukuziweka at the same time, si unajua?
Zishabadilika zingine. Ah, zingine tayari zisha.
Zishaiva hii side ya juu. Na chini.
Hii ni mambo ya haraka haraka.
Ni chap chap. Hizi bajia hizi huwa ni tamu, lakini mimi hupenda nikizichanganya. Siku nimepika napika pia na viazi karai. Hey, hiyo combination ni tamu. Hata wale watu wa Mombasa najua mkinunua mahali bajia lazima mnuongeze na viazi karai.
Na viazi.
Huwa ndo zinakaa tamu. Alafu upate na unga uji wako wa unga ngano. Uji wa ngano. Hey, saa 10 saa 10.
Ni salama.
Uko mbele. Hata sapa ikifika wewe umeshiba.
Nakaa vizuri.
Rangi yetu ni ile amazing tu. Si mnaielewa?
Kama kawaida. Karangi fulani amazing.
Rangi fulani amazing hivi. Haya, bajia zetu ziko tayari kama mnavyoziona. Wacha tuzitoe kwa moto.
Mambo chap chap.
Mambo ni chap chap leo. Hakikisha mafuta yametona tona yote hivyo, usizibebe na mafuta.
Yani kala fulani amazing. Kama kawaida.
Kwa bajia shape haimati sana, si kama kaimati na nini.
Bora imeiva vizuri.
Bora tu imeiva. Iko na ladha tamu. Haya, wacha tujaribu tena. Round hii nitaweka na mkono. Tunaona na mkono vile inaenda haraka haraka.
Shape tena.
Na shape pia inatoka si kama fetus.
Size ni kama karibiana. Ah, kama fetus. Salamandra.
Lakini naambia guys, mkiwa na scooper, kwanza wale wanaofanya biashara, scooper itawasaidia, inatoa same size, hauendi hasara ati zingine zimetoka kubwa, ingine ndogo.
Scoop inatoa vizuri.
Hivyo ukishamaliza hakikisha kuna maji yako warm kando hapo kidogo, unanawa.
Kingoja next round. Guys, our food is ready.
Take a look. Our bhajias
Yes. Drum rolls.
served with ukwaju and chutney, chatini ya maembe.
The brown mo.
Naiona?
So, kama kawaida, lazima tuonje.
Lazima tuonje kama ibada.
Kwa ukwaju kidogo.
Eh?
Hizo ndo bajia sasa.
Ona ndani venye inakaa imeiva. Unaona?
Ni tamu.
Imeiva, ni crunchy.
Na at the same time ni soft.
Kwa nje ni soft.
Sababu gani inaweza kufanya usijaribu hii recipe seriously?
Try this recipe. Don't forget to like, comment and share with your friends, guys.
Yes, if you like any of our videos, kindly subscribe, subscribe, subscribe.
Please. Until next time. Ciao, guys.
Adios.